Teva Filamu Production.
Hai, haya, hai, hai, haya, hai. Njooni tushiriki sensa kwa manufaa ya taifa. Oh sensa, oh sensa.
Tunasumbuana sumbuana tu. Sensa, sensa kitu gani bwana? Mambo ya kusumbuana sumbuana huko.
He? Vipi mume wangu? Mbona unakuja unaongea mwenyewe? Na hizo hasira ni vipi?
Ah. Si muogo huyu. Haya yote kataka bwana muogo. Tunakerana kerana tu, anang'ang'ania oh sensa, sijui watu na makazi. Yaani hakuna siku muogo alionikera kama siku ya leo. Amenikera sana. Nilitamani nimkate hata makofi. Ila tu nikaona kwa sababu huyu ni mtu mzima, nisije nikaonekana kijijini mimi mkorofi. Ndio maana nikaamua kumwacha. Ila kiukweli amenikera sana.
Mume wangu, mbona unakasirikia kitu ambacho ni cha kweli jamani? Eh? Hili swala la sensa lipo. Huu ni mpango wa serikali katika kuleta maendeleo ya nchi. Ina maana mume wangu hujawahi kushiriki sensa?
Hebu nisikilize. Kushiriki nimeshiriki sana, sana tu. Miaka nyuma nimeshiriki sana. Ila hili la safari hii liko kiutofauti, lina utofauti mkubwa sana. Sasa kwa nini niseme uongo? Lina utofauti. Kwani mke wangu wewe mwenyewe uoni?
Tofauti kivipi? Wakati hili jambo la serikali liko wazi kila nchi.
La kiserikali.
Ndiyo.
La kiserikali kivipi? Mke wangu, huu sio mpango wa wazungu kutaka kutuzuru. Wewe mwenyewe uoni? Kila kukicha yanazulika majambo, oh, mara sijui gonjwa hili, sijui gonjwa hili, gonjwa hili. Mke wangu, wewe uoni hili? Ina maana ufahamu?
Hapana mume wangu. Huu ni mpango wa serikali ili kupanga maendeleo ya nchi. Na nchi haiwezi kuendelea bila kujua idadi ya wananchi wake ili tuweze kuhudumiwa. Elimu, madawa na mengineyo. Inahitajika takwimu sahihi ili kuweza kupanga bajeti inayoendana na idadi ya wananchi wake.
Ina maana huu ni mpango wa maendeleo wa serikali. Sasa swali la msingi, serikali inawezaje kujua idadi ya wananchi wake ikiwa wengine wapo kwenye magodauni, wengine wako mashamba, wengine wameenda kuzurura huko, yani wako vagalanti vagalanti? Wanawezaje kulijua hili na wanawezaje kufanikisha juu ya hili, mke wangu?
Ndio maana serikali ikahusisha wananchi, wakuu wa kaya, maafisa wa serikali kama vile madaktari, wauguzi, maafisa wa polisi na hata waajiri pia.
Sasa hapo mimi nimekuelewa vizuri sana mke wangu, tena sana. Sio yule mpuzi alikuwa na boboja boboja ovyo tu, oh, hakuna chochote anachokijua. Yani hakuna chochote unajua mijitu mingine, yani hamna vitu ambavyo wanajua, wanajimwamba fai tu. Mimi najua, mimi najua. Mke wangu kiukweli nimekuelewa vizuri sana.
Sio wewe hukumuelewa ulipanike mume wangu. Kwani yeye alikuelekeza vipi mpaka hukumuelewa?
Mimi tena, mimi nisielewe. Yaani kama mimi nisielewe, imewezekana vipi wewe kunielewesha nikakuelewa nisimuelewe yeye? Ila yeye hajui, hakuna anachokijua. Hey!
Basi mume wangu, kwa kuwa umeelewa, msamehe tu.
Sasa hebu kwanza niwekee maji kwanza niende chooni, maana naona mambo hapa sielewi kabisa. Fanya hivyo. Fanya mke wangu pesi pesi, hali mbaya hapa.
Njooni tushiriki sensa kwa manufaa ya taifa. Oh sensa, oh sensa.
La mgambo, la mgambo, la mgambo, likilia lina jambo. Na watangazia wanakijiji wote kuwa wiki ijayo kutakuwa na zoezi la sensa ambalo, na hii ni muhimu kwa ajili ya maendeleo yetu, tunatakiwa kushiriki kikamilifu. Hivyo wewe mwananchi, kama itatokea umesafiri au umetoka labda kwa dharura, unatakiwa kuacha taarifa zako muhimu nyumbani kwako.
Kwa sababu taarifa hizo ni muhimu sana. Hivyo wananchi wote, wiki ijayo mnatakiwa kuwa makini sana na kushiriki kikamilifu zoezi hili la sensa. Zoezi hilo litafanyika katika kijiji chetu na litaanzia hapa na litaendelea katika vijiji vingine, lakini tumependelewa kijiji chetu kinaanzishwa hiki cha Kilulu, hivyo tunatakiwa kushiriki kikamilifu kwa sababu zoezi la hesabu hii ni muhimu kwa maendeleo yetu. Tunatakiwa tujulikane tuko wangapi ili tupate vitu vingi. Jamani, tangazo, tangazo. Naamini mmenisikia wanakijiji wa Kilulu, naamini mtashiriki kamilifu.
Vipi? Hivi wewe unajifanya una akili sana eh? Mnajifanya mnakaa mnajiongeza, mnatengeneza akili, mnatengeneza namna ya kumuumiza mtu. Mimi nina akili kuliko wewe. Wewe mimi nafahamu janja yenu. Ndio maana hapa ndizi zangu huwa haziivi. Kila siku. Kija nikiangalia nakuta imekatwa, hii yenyewe imekatwa. Alafu leo umeamua kutumia akili ya kujiongeza, unajifanya la mgambo la mgambo, kukisikia jambo, kumbe unachunguza nipo ili uweze kuondoka na hakika mkungu. Sasa hivi na mimi nimetumia akili ya kujiongeza. Nikiona zimekomaa kata, naweka zinaenda kuivia ndani ili kuwakomoa nyinyi wezi bahau msiokuwa na akili. Wacha kuonyesha sura ya huruma. Hebu niambie, labda tukiachana na kaka mkungu ambako nakavizia, una shughuli gani nyingine hapa maeneo haya?
Shikamoo kwanza mzee wangu.
Wacha shikamoo. Wacha mambo ya shikamoo hayo. Wacha. Ungekuwa una heshima na kujitambua, mimi natakiwa kuamkia, ungekuja kugonga nyumbani. Mzee wangu shikamoo kwa heshima. Paka nakuja kukugundua swala la wizi uje nifanye unaniamkia bwana. Hebu wacha bwana. Hebu nijibu swali nililokuuliza.
Samahani mzee wangu. Serikali imeweka utaratibu maalum wa kuchukua idadi ya wananchi wake pamoja na makazi yao ili iweze kupata mpango wa maendeleo katika kijiji chetu na si vinginevyo.
Wacha wewe, wacha bwana wewe. Maendeleo gani? Mnaleta janja janja bwana. Nyinyi nimeshagundua janja yenu. Nyinyi mnataka kutuhesabu ili mjue Waislamu wangapi, Wakristo wangapi, ili muweze kupata kufanya mipango yenu tu. Hakuna janja nyingine zaidi ya hiyo tu.
Hapana mzee wangu. Kwanza mimi pia ni Muislamu. Na pili, sensa ni kwa ajili ya maendeleo. Nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na takwimu sahihi ya idadi ya wananchi wake.
Hebu nikuulize kijana wangu. Nyinyi mnataka mtuhesabu sisi ili mpate nini? Mpate nini? Sisi tumekuwa bidhaa tuhesabiwe? Hebu acheni bwana, acheni hayo mambo bwana. Acheni. Acheni bwana hayo mambo bwana. Sasa kama mimi nimeshajua lengo lenu, kuna haja kuendelea na mambo yenu tena? Hebu acheni bwana. Sasa mimi nikwambie kitu. Kwangu hahesabiwi mtu. Mimi sihesabiwi, mke wangu hahesabiwi, watoto wangu hawahesabiwi na makazi yangu hayahesabiwi. Nani kanisaidia tofali kujenga bwana uje kuhesabu leo? Fundi unajua kaeka tofali ngapi? Unajua bati ngapi uje kuhesabu nini? Makazi ya nini? Hebu acheni janja janja zenu bwana wewe. Haya, kwa mfano mnataka mtuhesabu mtufanye nini? Ndio mshajua sasa hesabu yetu Waislamu tuko labda 80, sijui Wakristo wako 110, maana wanakuaga wengi kwa mipango. Unataka mtufanye nini?
Lakini mzee, naomba
Hayo. Unaomba? Unaomba nini? Wewe unaniomba mimi?
mimi sikuombe chochote.
Watu wameniambia unaniomba hapa mimi. Nisikilize kijana wangu. Usitake kunilazimisha nikumbuke maisha ambayo nilikuwa naishi huko. Wewe kuniomba mimi wewe? Wewe ingekuwa mke wangu ndani hayupo ningekuweka begani hapa. Alafu ningekupeleka kule ndani. Uende, si unaweza kuhesabu, ukahesabu paa moja moja, ukahesabu chaga moja moja. Na unajua sharti ya kuhesabu chaga. Lakini sasa nimebadilika, nimekuwa mtu wa dini. Usinilazimishe. Usinilazimishe. Hau mkubwa wewe. Wewe unaniomba mimi? Wewe unaniomba mimi? Sasa sikiliza, utafata maagizo yangu.
Sijakuomba.
Sitaki kukuona eneo hili na wala pale nyumbani kwangu usifike. Alafu ukawaambia hao wenzio hao kwamba yule bwana ana msimamo wake wa dini. Sasa wewe subiri nimalize. Yule bwana hataki mambo ya kuhesabiwa hesabiwa. Wewe ni hesabu mimi bidhaa. Mimi ndizi. Kuku ahesabiwe, bata ahesabiwe, kunguru ahesabiwe. Wewe nayo mimi pia unihesabu. Hebu potea hapa. Bahau mkubwa wewe. Na hili silimalizi. Najua mimi nitafanya nini, pumbavu wewe. Hivi hawa watu wengine wananichukuliaje mimi? Yaani mimi nimeacha mambo ya uhuni, Nimeamua kurudi kwa Mungu wangu, mtu wa ibada, mtu wa dini, hata kunilazimisha. Unataka kunikumbusha mimi mambo ya nyuma. Wewe. Na hapa leo lazima nitengeneze mikakati asije akauiba huo. Sasa mimi nimeshajua janja zenu, hakuna cha sensa wala nini. Nyinyi ni wezi wa hizi ndizi. Sasa leo sitoki hapa. Nikizunguka narudi nalinda. Lazima tuhakikishe kafika. Kamata, piga, weka kule.
Njooni tushiriki sensa kwa manufaa ya taifa. Oh sensa, oh sensa.
Sheikh Hamisi.
Naam.
Eh bwana eh. Vipi bwana?
Alhamdulillah.
Shehe wangu huonekani shehe wangu.
Nipo bwana, nipo.
Ndugu yangu kiukweli chuo kimekupendeza.
Hata wewe kaka, kazi imekupendeza sana. Maana unawaka kama mwanga wa jua mchana kweupe kaka.
Usiniambie wewe. Ila mbona safari hii mapema chuoni? Au umedisco nini?
Hapana, tumerudi likizo kwa ajili ya sensa kaka. Si unajua tena serikali inataka takwimu.
Aha. Ndio maana ujue nimeona wanafunzi wengi wako mtaani. Ila ndugu yangu mitaa imechafuka mabinti kibao.
Da. Yaani wewe kaka unawaza mabinti tu, angalia watakuumiza.
Hakuna kitu kama hicho ndugu yangu. Ila unajua serikali inaficha sana nditi. Maana mabinti wengi wako vyuoni na mashuleni. Hawaonekani kabisa mtaani.
Hujabadilika tu kaka. Shauri yako.
Ila ndugu yangu, wewe twende mbele na kurudi nyuma. Unajua serikali inapata sana hasara. Vyuo, mashule na baadhi ya wafanyakazi wote wako nyumbani kwa sababu ya upuuzi. Kiukweli kakaangu, mimi siwezi kuacha kazi na kwenda sijui kwenye sensa. Watanilisha wao?
Robi. Sensa ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa. Kwa mfano, serikali ikitaka kupanga mipango yake ya maendeleo, ni lazima itambue ina idadi ya watu wangapi.
Kiukweli ndugu yangu, sijawahi kujua wala kushiriki kwenye hilo lisensa lenu. Na wala sitarajii kushiriki. Kwanza sina muda huo.
Ninyi ndio mnaoishi kwa kutegemea bajeti za wenzenu. Kama hujahesabiwa kaka, ina maana hauna bajeti yako serikalini, hivyo unawanyonya wenzio.
Sikilize nikuambie ndugu yangu. Sinyonyi mtu wala sikamui mtu. Naishi kwa kutumia nguvu zangu. Alafu wewe unasomeshwa bure na serikali, ndio maana unawafagilia ili waje kutuua sisi, si ndio?
Kuwaua kivipi tena? Hebu nifafanulie hapo kaka, maana sijaelewa.
Sikiliza nikwambie. Hapa katikati mmekuja na vichanjo chanjo vyenu vile vya ajabu, tukagoma kwa sababu sisi ni wagumu na mpaka sasa fresh. Sasa serikali imeamua iwatumie nyinyi wasomi, wakaona watatuweza. Nisikilize nikwambie, sisi hatukamatiki. Kwanza sisi ndo wakali wa hizi kazi. Sawa? Isitoshe ndugu yangu, nilikuona msomi alafu nilikuona mjanja sana. Umekamatika kiurahisi kama kuku mwenye mdondo.
Unawanyonya wenzio kaka, chawa wewe. Unazingua. Kwanza una riski.
Tushiriki sensa, wakubwa kwa wadogo, mama, ae mama sensa,